Mwalimu alipokuwa anakaribia mwishoni kabisa mwa safari yake ya maisha, kitandani pale hospitalini, alisema ana uhakika anaweza asirejee Tanzania, kwa maana alikuwa ameshaona amefika mwishoni mwa safari yake ya uhai. Alisema kawaambie kule nyumbani wa Tanzania waipende nchi yao kama wanavyowapenda mama zao. Basi na mimi naomba nipige mstari kauli hiyo kwa kuendelea kuwakumbusha ndugu zangu, nyote tuipende nchi yetu kama ambavyo tunawapenda mama zetu. Hilo kubwa kabisa. Na sasa unaweza kujiuliza tuipendeje? Timiza wajibu wako popote ulipo. Timiza wajibu wako popote ulipo kwa nafasi yako yoyote ile. Na mimi nimekuwa nikiwaambia watu, mtu mmoja alisema maneno haya kwamba dunia inaharibika sio kwa sababu ya watu wabaya, dunia inaharibika kwa sababu ya watu wema wasiochukua hatua. Watu wema chukueni hatua, watu wema chukueni hatua, tuipende nchi yetu kama tunavyowapenda mama zetu. Mimi nimesema tukatae wauni. Tukatae wauni kwa sababu wauni sio watu wazuri, ndio wanahujumu nchi yetu. Na hatua ya kwanza tutafanya ni kwa watu wema kutimiza wajibu wao.
Unapokuwa balozi, maana yake wewe ni mwakilishi wa nchi yako katika jamii ambayo upo, kwa maana ya nchi moja au kundi la nchi ambalo umekabidhiwa uwakilishe taifa lako. Kwa hiyo ina athari kubwa sana kama kunatokea mambo ambayo si mambo mazuri, au kama ni kuna principle fulani za kidunia, kwa mfano haki za binadamu zinavunjwa, kwa sababu kwa mfano mambo yaliyoko ndani ya mikataba mbalimbali ya kimataifa inavunjwa, mambo ambayo katika Umoja wa Mataifa tumekubaliana, lakini nchi yako makusudi mazima inayavunja. Nchi zile unazoziwasikilisha wewe ndio wa kwanza kuulizwa.
Tumeona Polepole katika barua ambayo ameandika ameeleza kuwa ameamua kujiuzuru kutokana na mwelekeo wa kiuongozi ambao unakosa msimamo thabiti katika kusimamia haki za watu, amani na heshima kwa wananchi. Kwanza nikawa nataka kufahamu eneo moja, umehudumu katika nafasi ya balozi na ukawakilisha taifa katika mataifa ya Nordic. Pindi unapokuwa mwakilishi wa nchi katika nafasi ya ubalozi, kwanza pengine yale ambayo yanaendelea katika taifa lako yanaweza yakaathiri vipi utendaji wako unapokuwa unatazamwa nje ya taifa lako?
Asante kwa swali hilo, ni swali zuri sana. Unapokuwa balozi, maana yake wewe ni mwakilishi wa nchi yako katika jamii ambayo upo, kwa maana ya nchi moja au kundi la nchi ambalo umekabidhiwa uwakilishe taifa lako. Kwa hiyo ina athari kubwa sana kama kunatokea mambo ambayo si mambo mazuri, au kama ni kuna principle fulani za kidunia, kwa mfano haki za binadamu zinavunjwa, kwa sababu kwa mfano mambo yaliyoko ndani ya mikataba mbalimbali ya kimataifa inavunjwa, mambo ambayo katika Umoja wa Mataifa tumekubaliana, lakini nchi yako makusudi mazima inayavunja. Nchi zile unazoziwasikilisha wewe ndio wa kwanza kuulizwa. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba unapokuwa mwakilishi wa nchi, unawakilisha tu sio kile ambacho nchi yako inataka ukipeleke, lakini kile pia ambacho wale ambapo unakaa nao wanaona hayaendi sawa katika nchi yako. Kwa hiyo watakuhoji, na sio kukuhoji tu, wanaweza kukuita utoe ufafanuzi kuhusiana na hayo mambo pia.
Tumeona taarifa juu ya barua ya kujiuzulu kwa aliyekuwa balozi wa taifa la Tanzania katika nchi ya Cuba na eneo la Karibi, Amerika ya Kati pamoja na nchi rafiki za Colombia na Venezuela pamoja na Guyana, Humphrey Polepole. Kwanza taarifa hizi wewe umezipokeaje?
Mimi kwanza kwa sababu nina siridhiki mwenyewe na ndio maana unaniuliza kila wakati, unanipigia simu. Kuna mambo mengi ndani ya nchi yetu ya ukiukaji wa haki za binadamu, watu wanapotea, watu wanakufa, serikali haizungumzi. Hayo ambayo mimi yameniumiza, inawezekana ndio yamemuumiza pia Polepole. Na nimesikia, nimesoma kwenye huo waraka wake kwamba kile ambacho tunakitangaza nje kwamba Tanzania ni nchi ya demokrasia, Tanzania inajali haki za watu, lakini nimeona kwamba Polepole kwa sababu ametokea ndani ya Chama cha Mapinduzi, ameeleza vile vile kwamba hata hayo labda yanaitafsiri Tanzania vibaya, na inawezekana kule anakoishi anahojiwa juu ya hayo yanayoendelea nchini, na ndio maana akasema anajiuzulu, kwa sababu ukiwa mwakilishi wa nchi ndio unapaswa kujibu kwa niaba ya nchi. Sasa kama amekosa la kujibu, kwa mtu mstaarabu ndio rahisi sahihi ni kujiuzulu tu.
Kujiuzuru kwake unaona pengine kunaweza kukabadilisha hali ya mwelekeo wa shughuli za kisiasa hapa nchini Tanzania?
Weza itabadilisha. Kitu kikubwa ni kwamba mimi nafikiri Polepole hajaficha, ameeleza haridhishwi. Sasa kama haridhishwi na kama anaona kwamba nchi inateremka, ni kama gari inayoteremka mlima mkali haina breki, unawajulisha wale na kama kuna uwezekano unaruka mapema ili na wewe usiende kufa na wale ambao wanamwelekeo wa kwenda kufa. Mimi nafikiri ndicho alichofanya.
Katika nadharia ambayo inaweza ikatengenezwa na msomi yoyote kama wewe, pengine ni nadharia ipi ambayo unaweza ukaitengeneza kutokana na barua hii ambayo imeandikwa na Humphrey Polepole?
Mimi naona kwamba Polepole amepeleka ujumbe mzito, kwanza kwamba serikali imeacha misingi tangu uhuru, chama cha TANU na baadaye kuja kuwa CCM, ina misingi iliyojiwekea ambayo imeheshimisha nchi hii. Sasa kwa mtu makini anapoona nchi yake inaondoka kwenye ile misingi, basi na kama maswali yako mengi ambayo yana njia kutoka kona mbalimbali kwenye eneo lake, basi njia sahihi ni wewe kujitenga pembeni na kusema mimi si sehemu ya hayo ambayo mnayaona na labda hayaendani na misingi ambayo dunia nzima ingetegemea kuyaona kwa nchi ambayo imeheshimika kwa miaka mingi kama Tanzania. Tanzania imeheshimika miaka mingi, Tanzania imesimamia misingi yake imara kwa miaka mingi. Tanzania imetumika kama msuluhishi maeneo mbalimbali, lakini nchi hiyo ambayo imekuwa msuluhishi kwa wengine sasa yenyewe inaingia kwenye matope mazito sana, na kwa sababu hiyo ameona kwamba maswali anashindwa kuyajibu, njia pekee ni kujiweka pembeni.
Kuna wajibu wowote ama wito wowote unaweza ukawa umetolewa kutokana na barua hii ambayo imeandikwa kwa Mheshimiwa Polepole ambaye amehudumu kama balozi na sasa atakuwa balozi mstaafu?
Mimi sijui kama kuna mawasiliano yoyote. Taarifa zote tunazopata ni taarifa ziko hadharani na nyewe wote mnazisoma. Mimi sina barua niliyoona wala sina ninachofahamu. Nachojua kwamba kwa mujibu wa Foreign Service Regulation ambayo ndio inasimamia utendaji kazi wa mabalozi, ni sheria ya mwaka 2016. Ni regulation, sio sheria, ni kanuni. Sasa kanuni hizo zinaweka taratibu za balozi kama anataka kuondoka, haki zake ni zipi.